Abdu Sykes kadi ya tano namba 3.
Huyu mzee bado yupo hai?
Abdu Sykes alifariki mwaka 68 akiwa na miaka 44.
Huyu ndo babake Dully Sykes.
Akiwa na miaka 40, sio 44.
Huyu ndo niliambiwa kwamba babake Dully Sykes.
44. Na huyu babu yake, mbona kila mtu anakuja hapa anamuuliza baba ya Duduli anakuwa maarufu kumshinda babu yake bwana kwa ajili ya muziki.
Babake Dully Sykes.
Unasikia kadi, sikiza, sikia Saidi.
Sanaa.
Kadi ya Abdu Sykes ni namba 3. Kadi ya Ali Sykes mdogo wake ni namba 2. Kadi namba 1 ni ya Territorial President Julius Kambarage Nyerere. Huyu hapa. Buku lake hili hapa. Territorial President.
President Julius.
Na kitabu hiki kimekuja ili kujaribu kueleza ambayo mimi nimeeleza humu kwa mtizamo wao.
Ndio.
Mwanifahamu? Eh? Kadi namba 3 nani? Abdu Sykes. Kadi namba 2 nani? Ali Sykes.
Alisai.
Kadi namba 1 nani? Territorial President wa tano Julius Kambarage Nyerere. Abdu Sykes, Abdu huyu Abdu ndiye aliyempokea Nyerere Dar es Salaam hii na akaishi naye ndani ya nyumba yake.
Namba. Ndio.
Nifahamu?
Hilo somo lingine siku tutakuja kulipiga, unajua hilo.
Cha kufanya
Hapa leo tumekuja kuelezea mambo ya uhuru kwanza. Lakini kuna siku ambayo tutakuja kujua kwamba sasa
atueleze summary tu ya hivi vitabu hata mzee kidogo.
tutavurunda, tutachanganya madesta.
Baada yani uchanga au atuchanganye kwenye interview, ila huyu mzee hiki kitu hiki pia kimechangia hata na kwenye uhuru wenyewe. Kuna taarifa zake zipo.
Mengi, yani tukichimba huko, yani tukichimba huko manake ndio tutakuja huko.
Sikiliza bwana, hamjanielewa. Hicho chama cha taa chenyewe cha taa ambapo tano kuja kuundwa, amekiasisi baba yake Abdu Mzee Kleist.
Mbona haraka?
Mzee Kleist kazaliwa 1894. Fahamu? Amekufa 1949. Na kabla hajakufa aliandika maisha yake Mzee Kleist. Ukitaka utapata hiyo pepe kwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, East Africana, maktaba pale ya chuo kikuu. Kwa hiyo kila kitu kinafahamika nini kilikuwa. Sasa wanasema iko siku maalum unakuja nataka tufanye leo tufanye uhuru.
Nashangaa, yani hicho unachokizungumzia kipo huku
Hakuna tatizo.
Yani
Lakini mimi nimetaka kuonyeshana hivi.
background kidogo, alafu ndo unaenda kule kwenye issue yako.
Umeona?
Umeelewa vizuri?
Na mwalimu kaja katika uongozi baada ya Abdu Sykes, Hamza Mwapachu, Ali Mwinyitambwe kukaa na kujadili tunamuingiza vipi Mwalimu Nyerere ili tuunde chama cha tano.
Umeona mambo yenyewe? Maana lazima vigusiwe.
Mnafahamu?
sawa.
Umeelewa vizuri?
Eh?
Sawa.
Atupe summary alafu ya hivyo
Okay.
Hatusema hivi.
vitu, ya hivi vitabu, hivyo visummary atupitishe. Alafu ndio aje kwenye hoja kwamba unahitaji wewe.
Haina shida. Sasa nafungua halafu narudi kwake.
Wewe huna haja kufungua. Wewe subiri kwanza mzee.
Unaona sasa wewe mwanzo uliniambia nifungue.
Sasa nilikuwa nakwambia kwa sababu mzee sasa yuko nje bwana mgeni.
Subiri nifungue kwanza ni mlinki bwana wewe.
Mzee kwani sitai? Washa.
Okay.
Subiri nifungue ni mlinki.
Hebu washa.
Utamlinki. Yeah. Hii sasa mzee kwa wapi? Wewe unakaa pale.
Hii.
Nina maana yangu utakufungua kwamba hii ni maktaba isiyotembea.
Hiyo yani wewe
Maktaba sitembea mimi sio, inatembea.
Inayotembea. Yaani kuna maktaba isiyotembea, lakini pia kuna maktaba isiyotembea, inayotembea.
Saidi Matata wewe bwana Saidi wewe.
hivyo vyote utaviongea. Ila kwanza content ya mzee kwanza ndio inabidi tubase naye.
Haya sawa.
Haya.
Kwa hiyo mzee sijui kufika pale.
Lengo letu kubwa kwamba
Hai.
Hii simu yako wewe.
tufahamu.
Hii hapa. Yeah.
Naam.
Ngoja nani afanye mambo yake kwanza.
Saidi.
Naam.
Mzee Muhammad.
Naam. Naam bwana.
Ka.
Ngoja, ngoja. Mimi nikae hapa.
Wewe ndo kameramani wa mzee.
Sawa. Weka chini.
Njoo kwenye hii kwa hapa tutampata vizuri.
Farida, basi kata hiyo video.